Lorsque nous sommes remplis par le Saint-Esprit, il n'y a plus de contrôle. We are not under control. Deja tumekuwa under control of the Holy Ghost. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nguvu ni yale ambayo inamtosha Mkristo katika hali ya udhaifu, katika hali ya kulala, katika hali ya kugonjwa, katika hali ya kudhoofika na katika hali ya kulegea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, unajua kama Roho Mtakatifu anaponyaka? Eh? Na ukikataa bishe kidogo nikwambie kidogo. Ubishe tu kidogo nikwambie. Roho Mtakatifu ni daktari parmi les docteurs. Dimanche passé j'étais ici. Nawaza mliona ilikuwa kidumbweni huko ndio kilikuwa hapo. Benye ilikuwa maki ya mtu anaka kile vya mzee kushindia hivi. Tulikuwa hapa dimanche passé. Sikutarajia kama ndaimbisha sifa mna maabudu. Hapana. Nilikuwa hapa niko mregevu, malaria inanipiga 4. Niko na regea. Lakini ule mama Mungu ambariki hata kama alimpiga fiasco pale ku saturation, Mungu ambariki sababu alitaka Mungu anifanyie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bali panipa amekafara. Hii nimeisema mbele ya mkutano mbele za Mungu. Nimeimba. Ile mchoko yote nitokana kunyumba mimi nasikia nakuya mingi, homa na panda. Ilishajua hapo kwenye nilikaa. Na kama unabisha cameraman atakuonyesha picha. Niliishia hapo. Nilienda na nimepona. Nimeingia katika kisima cha Bethsaida. Kisima cha Maranatha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema ya kwamba hakuna siku mwili itashirikiana na mambo ya roho. Mambo ya mwili ni mwili na mambo ya roho ni roho. Mfano, mgonjwa anahitaji dawa kusudi apate nguvu na apone. Dawa, mna dawa nyingi. Unajua kama njala ni mgonjwa naye. Kuna mwenye akisikia njala hawezi kusema hata kwa lugha hapa. Utajazwa haina kuna nguvu za kimwili zenye uko nazo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie na tuondolee njaa katika mafamilia zetu. Ukisikia njala hata roho hawezi kusema. Sababu hauna tena kwanza nguvu za mwili. Sasa dawa ya njaa nini? Ni kudala. Pika kwanza donge pale, uangushe ndani. Sio tusikia tena nguvu zinafanya nini? Zinarabuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye njaa anahitaji kula ili apate nguvu na kutembea na kutumika. Kila mtu anahitaji kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Mkristo mwenzangu, mtumishi mwenzangu, pastor mwenzangu, mwinjilisti mwenzangu, tunahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio vile. Kuna kote mwingine anasema kuna mtumishi mwani tulienda kasa tuombee wana iko msije mbele za mtu. Ufranezi mjoji kimsema na babigo na mjua. Sasa navuma sana Bukavu, navuma kabisa. Nikaenda niombe, mimi nasema ule papa ndio tumame na rate. Nikaenda nikasikia, nikakuta ni line ndio ziko pale. Tuko tunaenda nani ona baba mtumishi. Kama ile katamka jina mtumishi sipendake ni jina kupandisha kiburi. Uliite jina Frere David ile inatosha. Mambo mengine Mungu atanipa nikishaitumikia ile jina. Nikafika pale. Nikasikia sema unakuja kufanya nini? Pasteur, unakuja kufanya nini? Nisikia kwanza woga inaniingia. Leta mkono. Uko nasikia pale? Leta mkono. Nikasema huyu moyo akianguka ataanguka mbaya. Ukiwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ana sura hizo nne, mwenye kujaa Roho wa Mungu. Sura ya kwanza ana sura ya ng'ombe. Ile sura ya ng'ombe ni sura inayoonyesha kazi. Mtumishi anapaswa kutumika. Unaalika kazi.
Kanisa wewe unakuwa exemplaire. Useme vijana wewe njoo ingia hapa. Vijana watakuwa nyuma. Sura ya pili, sura ya kondoo, anaonya, anakuwa mnyenyekevu. Sura ya tatu, anakuwa na sura ya chui. Ukiwa na kosa tamakia kwanza, lakini tena unarudia unamwambia rejea. Bwana Yesu apewe sifa. Na sura ya nne atakuwa na sura ya tai mwenye maono makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia Bishop Peter anasema na tujenge vibanda vina ikota vitatu, na vibanda vingapi? Nne. Tujenge etage. Bwana Yesu apewe sifa. Moja salle de fête, moja salle ya conférence ya watumishi, ingine inakuwa bureau ya mapasteur, ingine ni chambre de prière. Bwana Yesu apewe sifa. Tu mtumishi wa Mungu. Ahadi ya kupata nguvu. Popote ulimwenguni hakuna jambo linaweza fanyika bila nguvu za Yesu Kristo. Lakini pia Yesu alijua kama kazi ambayo amekuja kufanya haiko kazi nyepesi, c'est pas facile. Ni kazi ambayo inataka kuwa na nguvu nyingi. Wengine walimdhihaki na kumuua, lakini Mungu amemfufua kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hatua ni hatua ya pili ya maisha ya Yesu duniani. Nyuma ya kufufuka kwake inakuwa sasa ni hali ya utukufu. Wakati Kristo alifufuka, Biblia wanafanya kile mamontage ya ma TV kama ma video mnaonaka. Wakati alifufuka, kulikuwa mwanamke mwenye alimwona mara kwanza, akataka kumsogelea, akamwambia usinisogelee sababu mimi sijaenda wapi kwa Baba, lakini wewe niambia Petro na wengine kwamba tukutanane wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yerusalemu ndiko ambapo kuna makao makuu ya Kristo. Sasa tena sihubiri Yerusalemu, lakini Maranatha ndiko kuna makao makuu ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Mimi sipendeki wakati kuna mimi sipendeki na hekima hekima. Hapana. Umwe ukiwa na hekima nasikia ni mzuri. Lakini ukisema amena, amena inabomoka vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio vile. Msikae machozi kwa amena. Haya. Yesu alijua kwamba wanafunzi watakutana na vipingamizi ama vita. Ndio maana aliwatayarisha. Na ukisikia ukishuka pale utasikia vipingamizi wenyewe walikutana nao. Watakutanana na vipingamizi. Yesu alijua kwamba shetani pia iko na hawezi penda kazi ya injili iendelee. Yesu anaongeza espace étendue géographique. Anasema tena haitakuwa tena limité kwa Juif, haitakuwa tena limité kwa Greek, haitakuwa tena limité kwa Yunani, lakini sasa dunia yote nzima atakayenisikia anipokee. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema tuanzie kwanza wapi? Yerusalemu. Uende Uyahudi, Samaria na misho ya dunia. Alijua kwamba kule watakutanana na vipingamizi sawa vile Sauli. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunasikia Sauli, Sauli. Sauli, mbona unanitesa Sauli, vikwae Sauli? Mbona unanisumbua Sauli? Sasa ule Sauli nakwambia njoo nani? Kwa Agano la Kale aliitwa Sauli. Maana yake ni mtesi wa kanisa. Akikutana Papa Lundo yuko anasema juu ya Yesu, anamgeuza sengle. Anamgeuza sengle. Hata diskite sengle. Alikuwa t-shirt ama mashlo anageuka sengle.
Akikutana mwalimu hapa yuko anatangaza habari za Yesu, anamgeuza shoti kiloti, na wengine wanakatwa vichwa. Njoo wakati wa Yohana walikimbia, pamoja wakikimbia, Petro naye akakimbia. Petro njoo wakati alitundikwa, wakamwinamisha, wanataka kumfanya hivi atundikwe kumsalaba sawa vile Kristo. Yeye peke akasema hamwezi kunifanya hivi, Bwana wangu alikufa. Lakini mie olie mnifanye hivi, mligeuza hivi miguu ingie wapi? Yule. Akanikumbusha system position ni kwa kanaua muhidende. Mimi na hidende hivi, mimi naifanya hivi natupa naanguka chini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yohana walipombeba wakamweka katika ngunguli ya mafuta. Sikia sasa, kazi za nguvu za Roho Mtakatifu zinatoshaka mtu katika hali isiyokuwa nyepesi. Banatia ngunguli ya mafuta ashife kwa moto. Unaona siku gani wanapigaka chakula? Si unaona vile? Sasa wanaingiza makuni mle ndani, moto inaanza kulumilia hivi. Na ngunguli ya mafuta inaingia yule ya shifu. Yohana unaona ya. Hawakuona hata zile ndevu zake za mrefu. Hawakuangalia mwili ya kunana. Hawakuangalia tena, hawakumbuka hata vile vile walisemaka. Sema tayarisheni njia zenu sababu ufalme wa Mungu umeka. Hakujali na ile. Wakamuingiza mle. Mwanaume akaingia. Alipoingia, sababu Kristo ni Kristo. Kristo ni Bwana. Yeye ni mkuu kati ya wakuu wote. Yeye ni moto kati ya moto. Alipoingia akakaa ndani, malaika naye akashukama mafuta. Hautamlunguza. Mimi huyu niko na Yohana. Hata lungula mimi ika. Domitian Nero alipofika kwenda kuchungulia, anakutana shefu yuko anamwangalia tu hivi. Sema huyu ni mtu gani? Ni pepo? Ni hewa? Mti wala mtu? Sawa, tunabadilisha system. Yohana wanamubeba wanamtuma mdesert kwenye kisanga kwa Patmos. Wanasema mule atakufia na njaa. Kumbe biko namtafutia njia. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie mwenzako kuna nafasi kwenye lenzi niweko, naweza labda nakufa. Kumbe ndio kwenye naenda kuniokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipoweka Yohana kwenye kisanga kwa Patmos, Kristo naye akasema misio yangu inaenea sasa. Mimi nakuja. Asema alipofika kwa Yohana, Biblia inasema Yohana hakumuona kwa macho, lakini alichomoka sawa vile jua. Ulichoangalia jua. Maandiko yanasema sana akalala kifudifudi. Na ndio wakati kwenye alianza kutoa habari za zile makanisa saba ama wa malaika saba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliona kwamba mbele waende sitere wapate nguvu za kuwasafirisha, maana kwa nguvu za Bwana neno lilitangazwa. Matendo ya Mitume 19:20 yake. Akawaagiza waende Yerusalemu wasitoke mpaka wapate zile nguvu. Kanisa vivyo hivyo kwa leo linahitajika kanisa liwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila Mkristo anahitaji, sababu vita iko, majaribu yako, umaskini iko, shetani iko. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Lakini pia maadui, adui wa mtu ni nini? Ni mwili wake. Si ndio adui wa kwanza? Msikuwe na wazo sema adui wa mtu ni nyumbani mwake. Ule uzoze ule mwenye iko pembeni mwako. Hapo mneka, hapo bwanako kwa kitanda hapa. Adui mwenye kuambia iko nyumbani mwako. Hii mwili unavala. Na Kalupo akasema seme ni nani ataniokoa na mwili wa dhambi? Aseme maana ninapotaka kufanya mapenzi ya Mungu, mwili inaniambia uende kufete kwanza. Fete iko kwa ajili ya kanisa sahau. Ninapotaka kumwomba Mungu, mwili inazofika, inagonjwa, kichwa kinaniluma. Lakini ikisikia habari ya karaoke inalamuka tena, inachamuka, twende karaoke. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu Na ya upendo wa moyo wa kiasi. Isaya 35:3-6. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu wajipe moyo, usiogope. Tazama Mungu wetu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu itafunguliwa na masikio ya viziwi itazibuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema ya kwamba katika habari ya uamsho kila mtu anahitajika kujiimplike ndani. Watoto waingie ndani, wamama waingie ndani, wababa waingie ndani. Wababa ndio mzee, maombi ilishaka kwa ya wamama. Baba nao waikale kumilango, tuombe Mungu. Wasichana wamuombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko imetuambia kwamba ombeni bila kukoma. Bwana Yesu apewe sifa. Hata walipopanda orofani, Matendo ya Mitume 1:13, walipokuwa wakikaa na Tomaso, Bartolomayo, Mathayo na Yakobo na Alfayo, Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali na kuomba. Lakini pia wanawake, mama yake na Yesu na ndugu zake zote. Kwa habari ya uamsho hii, watumishi wa kanisa, wazee na mashemasi, wainjilisti na waimbaji, wahudumu wote, tusikuwe nasema sema mimi sikuwa shemasi mahali kanisa tuweze kufanya. Ukutana kanisa la Mungu limechafuka, kama uko mhudumu fanya kazi, usingoje shemasi afike. Bwana Yesu apewe sifa. Ile njoo uamsho. Uamsho ni kusema hahitaji vitu vya kukumbusha. Ni kusema ni hali yenyewe kuweka dhamiri safi ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linahitajika kuamka kiroho, kimwili, kimaendeleo. Sababu ambazo zinatuma kanisa lihitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ya kwanza, tushinde uvivu. Kama tunashinda uvivu kanisani, kununua parcela itatulomba combien de temps? Tukishinda uvivu kanisani, haiko jasa wale wamama watapata muda kuniongeongea. Watakuwa wanasema bajeni wa kanisa yetu wanakuwa organize. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko yanasema tufanye kazi kwa bidii. Watu watoke katika hali ya kawaida, watoke katika hali ya juhudi ama katika hali mpya. Kazi za nguvu za Mtakatifu imetutosha katika hali ya kale. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu anatutoa katika hali ya kale. Sikia mzuri. Wakorintho wa pili 5:17. Lakini pia inasema kwamba ya kale yamepita na yote yamekuwa ni mapya. Lakini Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mtu, anafanya mtu kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakolosai 3:5. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya mtu kuwa mwenye kumpenda Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinamfanya mtu kuwa mpya kwa mwenendo mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatufanya kuishi katika amani na mapendo. Wakolosai 3:12. Mtu wa kale ni mtu gani? Juu ilishakuwa slogan. Tazama, tunatoka katika hali ya kale imekuwa nini? Mapya. Mtu wa kale ni hali ya mtu Aliyekuwa chini ya uwezo wa dhambi. Ndio tunaita nani? Mtu wa kale. Mtu aliyekuwa chini ya sheria. Na sheria imeundwa na mtumishi wa Mungu Musa, sababu kwa wakati wake ni wakati ambao sheria imetumika. Na wakati Kristo amefika, anaona no, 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 c'est pas possible. Hii sheria imefunga watu sana na imefanya watu kutokufanya mapenzi yao. Akitaka kufanya hiki ndio sheria inamshtaki. Inakuwa sana tumikie tena Mungu, lakini tunatumikia nini? Sheria. Yaani mtu wa kale amekuwa chini ya sheria ama chini ya dhambi. Na deja tukishakuwa chini ya dhambi, deja tuna tamaa na kifo vilivyoingia duniani tangu Adamu. Somo wa Roma 5:12, wa Roma 6:6, Waefeso 4:22, Wakolosai 1:9 hadi 10, Kolosai 2:2 hadi 3, Luka 10:22, lakini pia Yohana 17:3. Utaenda kusomea kunyuma tena hayo. Mtu mpya ni mtu aliyeokolewa na damu ya Kristo. Na Kristo yeye pekee anasema hivi, mimi sikukuja kuvunja sheria ya Musa, lakini mimi hapa nimekuja kuikamilisha. Ni kusema ilikuwa bado kukamilika, ilikuwa kanatumika, lakini haikukuwa na kamilika, haikukuwa na imarika, haikuwa na tembea namna jinsi Kristo alitaka itembee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko itembee katika mapenzi ya Mungu, ikaonekana ni hali yenye inalemea watu. Ningekuwa mama ningepiga mikono sana, sababu Kristo amefanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Mnakumbuka kisa mge kulaka kama maziwa, hamge kujeta kwanza hii. Banawaambia mpaka kitoto kia ng'ombe kiote meno. Njoo unakunywa nini? Maziwa. Na kuku hawangeingia kwenye liko la chinja kuku. Hakuna. Kuikala pamoja na wababa hivi tusikilize neno, haingekuwaka kwa mama. Bwana Yesu apewe sifa. Haingekuwaka na leo kwa mizili leo iko banaweka kibambazi pale, wamama wanawatilia matumbo pale, alahi wanafanya hivi na wanaangalia kitu kinafanya nini hapo. Njoo kisi mngekuwa mkono. Ni kusema wakati wa Musa mlikuwa watumwa. Bwana Yesu aturumie wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu huyo mtu wa kale, mtu wa mpya ni mtu mwenye alishughulikia watu wote bila condition, bila tatizo, bila sheria. Ye shughulikia watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ninafurahi sana, nina moyo wa furaha, ninaona kolega yangu iko pale, kiti yake na je, ninafurahi sana. Tuliishi naye na kivali ikongea ni vya mrefu. Balikuwa kana ni trouble pastor. Pastor wengine wananiita upendo. Ndio walikuwa wananiita ndio jina. Lakini kama nimemwona Kristo ametutoa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ametutoa mbali. Nimeona kwa baba mwambie ananepa, eh? Njoo Yesu. Ukiingia ndani ya Yesu ni kuangara. Yesu anatufichikiaka aibu. Hata kama utakaka anguka na sekuseku, yeye anasema sekuseku hataanguka nayo. Acha mimi nikukumbatie hivi, aibu yako mimi ndio niibebe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema ya kwamba mtu wa mpya na ni mwenye roho ya kushukuru umbali mbali na mtu wa kale. Ni kusema wa mbele wa zamani hakuwa anatoa hata shukrani.
Miwamupe ana reconnaître, iko na esprit de reconnaissance. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu mwenye anatoa shukrani. Wa zamani alikuwa mtu wa kujipendelea, sababu Musa angekufiaka mtu, havingewezekana. Adamu angekufikiaka, angekufia mtu, lakini Kristo hakuangalia sura yangu inakatwakatwa hivi. Hakusemaga sasa huyu hana la, hapana. Hakusemaga sasa huyu ni mfupi mwenye yuko anatembea na naikala sasa vile soleil. Hapana. Akasema na soleil, na mrefu, na mnene, na mwembamba, ni sharti nishuke, nijitoe, niokoe huyu mama anayepotea katika giza. Bwana Yesu apewe sifa. Eske hamuoni kama Yesu ni wabie kweli? Hamuoni kama Yesu ni wabie? Nani mwenye kama Yesu? Nikiabudu siniangalia yako. Nimeingia mvyangu kivu yangu mipeke. Nikipenda nipige mashida sababu nimejua kwenye Kristo amenitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema ya kwamba upendo wa Yesu ni upendo ambao unabomoa hata vibambazi. Mwenye alikuwa chini ya bahari anaenda mtafuta. Njoo kwenye aliendaka akaingia. Akaambia bwana yuko niko hapa. Akafika huyu Yona mahali katana kwenda Ninawi. Menda shuka tu chini ya bahari. Nimwangalie kuyoko na kanda piroke. Ingia huko. Akasema wewe Yona hapa. Leo kwenye utenda kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kuna Yona mwenye yuko katika familia yenu. Jua hauna kitu kuparticipate mrenyo hawezi participate. Haona lale kukuuliza hata shauri mzee hawezi kuiuliza. Wewe hauna masomo mengi kusema hata kuandika hata barua hawezi kuandikia. Bwana Yesu aturumie. Lakini Kristo mwenye anapanaka valere. Ya. Baba fileta chomawi hakuna bibilinaka. Kristo mwenye amenifanya nisimame mbele ya kundi. Sikuwa na yatarajia. Sikuwa kana wazia kama nafikaka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame, tukaendelea vitakuwa vingine. Tusimame tuimbe kidogo na tuombe Mungu. Bia Mungu halishake utamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bia Mungu halishake utamu. Ato wengine wanakuwa kana Yesu tabeba hivi. Halishake utamu. Tutalala mtakuja na kesho inaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasimama. Usikuwe na wetu watabiria tu Yesu. Tusimame. Nabii wa kweli ni neno la Mungu.
Yes. Hallelujah.
Nabii wa kweli ni neno la Mungu. Na natembea katika dini. Na ningegusia bana kwenye kuna kuluma. Tutaimba na bana kwenye kuko nasikia kuna kutesi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Usinione David, hapana. Bila ya mkolege kwa tunavisahau bila ya urafiki ndani. Usinione David sahi. Uone ndio Kristo mwenye ndani ya vinywa vyao. Sababu ukiniona David hautafanya nini niko nakwambia. Na imani inakuwa sawa ni foli. Ukisema sema utaomba mpaka Yesu akuye hivi na pantalo asoweke mbio hivi na kufuta kutembea. Hautamwona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Gusa kisirimba tu. Timu ya kisirimba ibada tu. Kashieshi ogwere omuka aimange akuze